Na mtu mmoja katika nchi ya Usi.
Palikuwa na mtu mmoja katika nchi Ndiyo.
ya Usi. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu
Mtu huyu
alikuwa ni mkamilifu.
Mtu huyu, simama. Mtu huyu alikuwa na sifa zifuatazo.
Ndiyo.
Moja,
mkamilifu, mwerevu.
Mwerevu. Tatu,
ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ni mcha Mungu, sio aliyemcha mwanadamu.
Na kuepukana na uovu.
Aliepukana na nini jamani?
Uovu.
Ehe.
Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Alikuwa na familia kama mimi na wewe. Ehe.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000.
Wengine huna hata mbuzi tu.
Na ngamia 3,000.
Hao wote ni wanyama aliokuwa akifuga huyu mtu.
Na jozi za ng'ombe 500.
Ehe.
Na punda wake 500.
Ehe.
Na watu wa nyumbani wengi. Watu wa nyumbani ni wengi sana.
Yaani familia, ndugu zake wote walimkimbilia yeye, maana alikuwa ni mtu mmoja maarufu sana, mtu tajiri, mtu aliyejaa mali nyingi.
Huyo alikuwa,
niseme kwa sauti ya chini, huyo alikuwa ni mtu muhimu kuliko hata. Naomba usiwe na chuki juu ya kiongozi wako yeyote. Tuko kazini, kazi ya serikali.
Kula na kunywa pamoja.
Endelea.
Namba 5. Basi ilikuwa imetimia.
Ndiyo.
Ayubu.
Siri kubwa, tuishie hapa kwanza. Hapo kuna siri kubwa. Huyu mtumishi wa Mungu, jamani, anajua nyumbani kwako kuna shida. Yesu uliyempata ni kitu cha thamani.
Amina.
Yesu uliye kumwita mpenzi. Acha wanadunia wanaposema mpenzi, uongo hawa.
Amina.
Hakuna chochote. Yesu asipokupenda, wewe usipokuwa na kumpenda Yesu, ukamruhusu maishani mwako, si kitu. Lakini leo wewe ni wa thamani kwa sababu unaye Yesu. Unaye rafiki mwema.
Amina.
Unaye rafiki anayesamehe. Unaye rafiki asiyehesabu makosa. Haleluya. Sijui unanielewa?
Amina.
Mambo mengi magumu. Kuna mambo mengine ya kukatisha tamaa.
Amina.
Kuna mambo mengine imefika mahala ukasema kama